Wengi mambo yeye mwenyewe anaelewa kabisa. Tukikaa yeye tutaongea kwenye simu, kwenye message tumemalizana hapo, lakini sio kwenye swala eti bwana leo wapi? Umeelewa vizuri? Lakini siku ile tukakuja kaja mitaa yangu ile jua pale tukawepo wote na kila kitu. That is how it is, but kingine ambacho natakiwa uelewe kuwa wakati nafanya project ya radio inatumia akili nyingi sana. So basically nilimuomba Tale, sababu Tale ndiye mtu ambaye tuko wote katika kumanage Diamond. Kwa hiyo nikamwomba, bwana, naomba kwa sasa hivi na majukumu mengi sana ya redio, naomba zinapotokea safari uende. Dizzim Online sikuanza peke yangu kwa sababu tulikuwa watu wengi kama group hivi. Sema wenzangu baadaye wakaamua kwa sababu bwana sisi nadhani kwa muda huu hatuko tayari. Maana nilikuwa niko FA, yuko AY, yuko Salama, yuko Hami B, John Maundi, Josh Murunga. Tulikuwa kama group hivi ya. Then baadaye wote wakasema bwana sasa kwa sasa hivi hatuko tayari na nini. Ndio baadaye nikaingia na Babu Tale kwenye Dizzim Online ya.
Aha. Oh, ndo mkaanza masuala ya habari hapo. Safari ya kuingia kwenye tasnia ya habari ikaanzia hapo.
Yeah.
Kuna minong'ono inasemwa, labda utatusaidia kwenye hii biashara ya habari. Huwa umefanya hivyo, wengine wanasema labda unaleta competition na mtu ambaye unamsimamia Diamond, kwa sababu Diamond anafahamika na ana Wasafi FM, na wewe umekuja una Mjini FM, una Dizzim. Inaonekana kwamba unataka kucompete na yeye, unataka mshindani kibiashara kwenye masuala ya habari. Hilo ndo linazungumzwa sana Sallam.
I definitely uzawa wa Wasafi FM, Wasafi TV, media, ama ni Wasafi Media in general imeanzia kupitia Dizzim Online. Sasa sioni hapo kama kuna tatizo lolote ambalo Dizzim Online sikuanza peke yangu kwa sababu tulikuwa watu wengi kama group hivi. Sema wenzangu baadaye wakaamua kwa sababu bwana sisi nadhani kwa muda huu hatuko tayari. Maana nilikuwa niko FA, yuko AY, yuko Salama, yuko Hami B, John Maundi, Josh Murunga. Tulikuwa kama group hivi ya. Then baadaye wote wakasema bwana sasa kwa sasa hivi hatuko tayari na nini. Ndio baadaye nikaingia na Babu Tale kwenye Dizzim Online ya.
Aha. Oh, ndo mkaanza masuala ya habari hapo. Safari ya kuingia kwenye tasnia ya habari ikaanzia hapo.
Yeah.
Kuna minong'ono inasemwa, labda utatusaidia kwenye hii biashara ya habari. Huwa umefanya hivyo, wengine wanasema labda unaleta competition na mtu ambaye unamsimamia Diamond, kwa sababu Diamond anafahamika na ana Wasafi FM, na wewe umekuja una Mjini FM, una Dizzim. Inaonekana kwamba unataka kucompete na yeye, unataka mshindani kibiashara kwenye masuala ya habari. Hilo ndo linazungumzwa sana Sallam.
I definitely uzawa wa Wasafi FM, Wasafi TV, media, ama ni Wasafi Media in general imeanzia kupitia Dizzim Online. Sasa sioni hapo kama kuna tatizo.